Katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti, uchunguzi kuhusu kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu Mercy Keino waendelea mahakamani huku wakaazi wa eneo la Olkaria Naivasha wakifanya maandamano wakilalamikia ukosefu wa ajira.
Uchunguzi kuhusu kufariki katika njia ya kutatanisha kwa mwanafunzi wa chuo kikuu Mercy Keino uliendelea hii leo katika mahakama Milimani, huku mashahidi watatu wakijitokeza kuzungumza. Kulingana na shahidi mmoja aliona mwili ukiwa chini ya gari ambalo hajaweza kulitambua kwenye barabara ya Waiyaki alipokuwa kwenye ziara zake. Vilevile shahidi mwingine ambaye ni mhudumu katika majumba ya Wasini alipoonekana Mercy Keino kwa mara ya mwisho alidai kuwa Keino alikuwa mlevi usiku huo na alizua rabsha katika majumba hayo. Uchunguzi huo ulioanza mapema wiki hii ulimhusisha pakubwa mbunge wa Juja William Kabogo, ambaye baadhi ya mashahidi wanadai kuwa walimuona Kabogo akimpiga msichana huyo. Shughuli katika mtambo wa kukuza kawi katika eneo la Olkaria mjini Naivasha zilisitishwa kwa muda na waandamanaji wa jamii ya Wamasai waliolalamikia ukosefu wa ajira. Ilibidi maafisa wa polisi kuitwa na kuzuia waandamanaji kusababisha uharibifu katika mtambo huo. Wakati wa maandamano hayo, wenyeji walifunga barabara inayoelekea kiwanda hicho na kuwasha moto barabarani. Kulingana na waandamanaji, kampuni ya Civicon iliyopewa tenda ya kupanua kiwanda hicho imedinda kuwapa nafasi za kazi. Kwingineko, wenyeji wa eneo la Tharaka kaunti ya Meru wamelalamikia ukosefu wa maji katika eneo hilo baada ya mito wanaotegemea kukauka. Kulingana na wenyeji hao, wanahitaji njia mbadala za kupata maji, kwani maji wanayopata kutoka mtoni hayatoshelezi mahitaji yao. Wenyeji hulazimika kuchimba mchanga mtoni ili kuweza kuyafikia maji. Hatimaye mwili wa msichana mmoja anayedaiwa kushiriki kazi ya ukahaba umepatikana katika chumba cha malazi eneo la Salgaa mjini Nakuru. Yadaiwa kuwa msichana huyo huenda aliuawa na mtu aliyejifanya kuwa mteja ambaye alitoroka mwendo wa saa 11 alfajiri punde baada ya kutekeleza mauaji hayo. Maafisa wa polisi wamewataka wakazi kutoa habari kuhusiana na mshukiwa huyo aliyetoweka. Agnes Penda, KTN Leo.